Ni yani sijui hata nikwambieje yani. Nadhani kama katika nchi hii tangu imeumbwa hii nchi hakuna mwanaume yoyote Tanzania ambaye ashawahi kufanya nilichokifanya mimi,
Ulimfanya nini Yesha?
kwenda kupiga magoti kwenye media mtoto wa kiume. Dini yangu mimi nasema lijalo kawa muna nisa, yani mimi ndo natakiwa kiongozi wa, lakini mimi niligeuka kuwa kama mimi sasa ndo naongozwa na yeye.
Familia.
Nilienda kupiga, nilikuwa underdog kwake.
Underdog.
Nilienda kupiga magoti kwenye media. Nilienda media zote, hakuna media ambayo sijafanya interview kumuomba msamaha. Niambie mwanaume gani ambaye alishawahi kufanya hiki?
Harmonize aishie kuweka mpaka bango pia na yeye.
Sasa bango yule alikosea. Yaani yule hakuna.
Kitu gani unamiss kwake lakini? Hakuna. Kabisa.
Kabisa hakuna.
Yesha anasifika kwa mapenzi.
Sasa mimi sina mapenzi sasa. Sina mapenzi.
Lakini kuna ana mazuri yake.
Mazuri hapo mengi. Mengi sana na mazuri mengi. Wewe umesema ninachokimisi. Unajua neno miss limekaa kimahaba sana. Na ungesema tu wewe unakikumbuka nini au labda yani kumisi yani ni kama ile yani sasa mazuri alikuwa nayo ni mengi lakini sio wakati mzuri wa kuyazungumzia.
Inakuwaje mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha, na bana leo niko na ndugu yangu kabisa hapa Mabango, tuna story nyingi sana za kuzungumza naye. Atuambie bana mjini kukoje, akitupia vijembe bana yeye anavichukuliaje pia kwenye maisha, wakati mwingine pia mapenzi kazi. Basi inakuwaje?
Poa poa, vipi?
Kwema lakini pendeza bana kila siku lakini.
Kwema mwanangu. Asante mwanangu. Sio unajua tunapambana ndugu yangu. Tunapambana mshikaji wangu.
Hivi kijana moja sifa ambayo utakuwa nayo kijana mjini, una wako unapendeza, utakuwa na sifa gani hasa?
Mimi unajua mimi mtu wa imani sana. Yaani moja ya sifa ambayo unatakiwa uwe nayo, unatakiwa uwe tu mzuri kwenye jamii, unatakiwa na roho ya huruma, uvae upendeze, kwa sababu hata sisi dini yetu inasema almuslim nadhifu, Uislamu ni usafi, upendeze, uwe na imani, utafute, upiganie. Na kingine zaidi kwa mwanaume ambao wa kijana wa leo, ili uonekane wewe mwanaume lazima uijali familia yako.
Okay.
Yaani familia ndio kitu kikubwa zaidi kushinda kitu kingine chochote. Yaani ukishakuwa hivyo basi wewe tayari ni mwanamume na ni kijana wa mjini.
Okay. Ili mtu afanye kazi na wewe hasa katika kile unachokifanya wewe, atakuwa zingatia vigezo gani hasa? Unaangalia nini ufanye kazi na mtu?
Mimi kwanza napendaga sana kuangalia quality ya kazi. Mimi wateja wengi sana, kuna mtu anaweza akakufuata akakwambia bwana, nina kazi yangu nahitaji kesho, na anakupa tu hela nzuri, lakini naangaliaga sana kwa sababu inawezekana kuwa brand yangu haijafika ukubwa ambao watu wanahisi, ila mimi nahisi kubwa, kwao nimeipigania. Kwa hiyo sitaki mtu aiharibu hata kwa bahati mbaya. Mwingine anaweza akakupa leo kazi, asubuhi anaitaka jioni. Sijui unanielewa. Mwingine anataka hivi. Kwa hiyo mimi naangaliaga tu timing. Naangaliaga timing. Namwambia tu bwana, of course najua nitapata hela, lakini kazi naweza kuifanya kwa muda huu. Kwa hiyo timing, kitu ambacho naangalia ni timing. Muda, yani ule muda ambao tunawekeana naweza kukamilisha ndani ya muda ambao unahitaji. Basi kiweza hivyo fresh.
Okay.
Yeah.
Kuna hiki ambacho kipo kwenye jamii, jamii imeaminishwa hivyo. Kwa mfano kama mimi nafahamu kazi ambazo nazifanya zinakuingizia pesa na nini kama kawaida, lakini inapotokea kijana wa kiume ama mtoto wa kiume akideti na mwanamke ambaye amemzidi umri, basi inaonekana ni kama analelewa, hasapoti, hatoi chochote kitu. Kwa nini imeaminishwa hivyo?
Imeaminishwa kwa sababu inawezekana kuwa kwenye jamii zetu nyingi sana kuna hiyo situation kwamba mwanamume akitembea na mwanamke mkubwa, vyovyote itakavyokuwa ni kwamba anaonekana kama yule kibenteni au kingasti. Yani ndio imeaminisha hivyo. Na nadhani asilimia karibu 60 au 70 ndio iko hivyo. Lakini sasa unajua kwenye haya maisha ndugu yangu kuna vitu huwezi kukwepa. Yani wewe vyovyote utakavyofanya, yani wewe huwezi kukwepa. Yaani huwezi kukwepa maneno. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kujua kwamba kama umeamua kumpenda mtu hata kama kazidi umri, as long as wewe unaenjoy maisha yako, as long as wewe unapambana mwenyewe, unajua mwenyewe mnasaidiana vipi na yule mtu, wewe enjoy maisha, acha watu waseme. Yani kama kusemwa ingekuwa kusemwa, mimi nadhani kipindi ambacho niko na yule mwanamke, kama ningekuwa nimetoboka saizi kingebaki kichwa tu. Nishasemwa sana. Maadui zangu walishapata paka yani walishaandaa kila, yani walishasema paka washasema sana. Mimi ndo maana nawapenda sana wachambuzi. Yani maisha yako ili ufaulu, waige tu wachambuzi wa soka. Yani wao kila leo wanasemwa vibaya, lakini kesho asubuhi wako kwenye kipindi wanachambua.
Kila leo, yani kila leo wachambuzi wanasemwa wewe uzidi, lakini kesho asubuhi kaoga yuko mzigoni. Ndo maisha yanatakiwa yawe hivyo.
Kwa mfano ulichokikosea hasa kwa Esha wewe ni kipi hasa? Kwa sababu nimeona pia akifanya interview ameibuka tena mengine ambayo sio mazuri kuyasema. Inaonekana ulikuwa unatumiwa picha za wanawake utupu, mnafanya mapenzi. Nikasema ndugu yangu na wewe umegeuka kuwa Baltazari wa Tanzania pia. Ilikuwaje bana?
Nilisema na naendelea kusema ni kwamba issue ndo zilikuwa hivyo. Issue between my interview make noise. Why? Why between my interview?
Tuachane nayo.
Hello.
Tuache.
Umeona bwana? Alinichanganya kidogo. Umeona ndugu yangu? Nini kelele? Umesikia? Tunaendelea kaka.
Tuendelee.
Yaani issue ilikuwa, short story ni kwamba yule bidada alijihami tu. Alijihami kwa sababu Gen Z walikuwa wanatuma hizo nini na watu wengine walikuwa wanatuma hizo picha, lakini ndo maisha, yani hauwezi kukwepa. Kwa hiyo uzuri tu alhamdulillah, kila kitu kinaenda sawa, niko sawa sasa hivi na nishasahau basi.
Walikuwa ni wapenzi wako ama ni walikuwa wanakupenda ndo
Walikuwa walinipenda tu, waliniona kwenye mitandao kama ilivyokuwa wananiweka yeye, wakaniona wakanipenda. Kwa mwingine akawa anakuja anatuma picha, mwingine hivi, mwingine vile, mwingine anakuwa hivi, kama unavyojua mtu kishakuwa kwenye mitandao tayari. Nimejaribu kupambania lakini imeshindikana, basi alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Sasa hivi akikwambia mrudiane uko tayari?
Ngumu.
Kwa sababu gani?
Waswahili wanasema ni ngumu sana, usijenge ulipopabomoa. Yani the way ambavyo nilifight na kufight vile, alafu saizi akisema turudiane ni ngumu sana, kwa sababu tayari saizi mimi nishakuwa na maisha mengine, maisha mengine yanaendelea. Lakini pia si mliona nyie alikuwa tayari kashaolewa na mke wa mtu, kwa hiyo ni ngumu hiyo.
Wanasema mapenzi ya kweli haga hayafi.
Sasa kwangu amekufa.
Yalikuwa ya uongo ina maana.
No. Mzee mimi sijui hata nikwambieje yani. Nadhani kama katika nchi hii tangu imeumbwa hii nchi hakuna mwanaume yoyote Tanzania ambaye ashawahi kufanya nilichokifanya mimi.
Ulifanya nini Esha?
Kwenda kupiga magoti kwenye media, mtoto wa kiume. Dini yangu mimi nasema lijalo kawa muna nisa, yani mimi ndo natakiwa kiongozi wa, lakini mimi niligeuka kuwa kama mimi sasa ndo naongozwa na yeye.
Familia.
Nilienda kupiga, nilikuwa underdog kwake.
Underdog.
Nilienda kupiga magoti kwenye media. Nilienda media zote, hakuna media ambayo sijafanya interview kumuomba msamaha. Niambie mwanaume gani ambaye alishawahi kufanya hiki?
Unaweza ishia kuweka mpaka bango pia na yeye.
Sasa bango yule alikosea. Yaani yule alikosea ukweli. Lakini pia vile vile ukiacha na hakufanya nilivyofanya mimi, yeye aliweka bango. Sasa wewe si ana hela. Yule ana hela, mimi ndo natafuta. Yaani mimi mwenyewe ndo najitafuta, ndo katika kupigana. Kwa hiyo ningekuwa na uwezo na mimi ile ile wa kusema kwamba sasa na mimi naenda kuweka mbango wa milioni sijui ngapi huko, ningeweka. Lakini sasa level yangu kwa sababu nilikuwa sina hela, ile ndio ilikuwa level yangu ya mwisho. Kwa kama mtu akuona vile, kama mtu akuweza kushiba kwenye sahani, mzee mkononi ashibi.
Hasira wanawake wameumbwa na hasira.
Yani ngumu. Yani ngumu. Saizi mwanangu na enjoy maisha, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru.
Kitu gani unamiss kwake lakini?
Hakuna.
Hakuna. Kabisa.
Kabisa hakuna.
Esha anasifika kwa mapenzi.
Sasa mimi sina mapenzi sasa. Sina mapenzi.
Lakini kuna ana mazuri yake.
Mazuri hapo mengi. Mengi sana na mazuri mengi. Wewe umesema ninachokimisi. Unajua neno misi limekaa kimahaba sana. Na ungesema tu wewe unakikumbuka nini au labda yani kumisi yani ni kama ile yani sasa mazuri alikuwa nayo ni mengi, lakini sio wakati mzuri wa kuyazungumzia. Sio wakati mzuri wa kuyazungumzia.
Mara mwisho kukutana naye ni lini? Kuongea naye na nini? Yeah. Tokea mambo yatokea yale.
Mara mwisho kukutana naye tulitoka kwenye interview, nilipotoka kwenye interview kuna kituo nilienda kufanya interview, nikatoka hapo siku nyingine tena nikawa tulienda na Dida marehemu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi huko popote alipo. Tukaenda pale ofisini kwake tukakaa, tulitumia kama saa 3 hivi kuongea, nikikaa kuwasuluhisha.
Kuyasuluhisha
Kwa baada ya hapo sikuonana naye tena. Nikakata tamaa, basi sikuonana naye tena.
Ilikuwa ngumu pia.
Ilikuwa ngumu ya kwa muda mrefu sana.
Lakini kwenye muziki wa wanawake yeye ni namba ngapi hasa kwa muziki anaoimba yeye kwenye taarabu kiukweli? Kumwangalia yeye. Simba jike.
Sasa hapo kwa wanawake Kwa wataarabu sasa, kwa wanawake.
Utaarabu. Amekaa namba ngapi?
Sasa hapo ngoja nikae kwanza nifanye ile tathmini. Hivi hivi hapa nitakuja kutoa bomu.
Kwenye tatu bora yupo.
Kwa wanawake? Yupo.
Yupo.
Kwa kuimba? Ah, yupo. We.
Yeye na Mametu Kopa.
Ah, we bwana. Siku zote kwanza mimi sipendage kumfananisha mamangu Khadija Kopa na mwimbaji yoyote wa kike nchi. Yoyote.
Aingia hata nusu pale.
Kizazi chake kile cha goldi sana hawezi kuingia. Yeye mwenyewe anajua.
Kwa pale ni ngumu sana, ana heshima yake yule.
Mama. Ah, mama sio mchezo.
Itoke tuzo, wewe ndo mpiga kura mapema tu naiweka kwa mama.
Kwanza hawezi kuweka hicho kipengele. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anamheshimu sana Mama Khadija, anamheshimu sana sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza akampigia mama. Yeye mwenyewe anaweza akaenda akampigia mama. Yeah.
Kuna ile nataka tumalize la mwisho, ushauri vijana. Kwa mapenzi siku hizi imekuwa ni watu kudumu ni kwa ni kipengele sana. Nimeona hata juzi hata Diamond na Zuchu ameandika ujumbe na nini, maneno akawa ni mengi hasa. Nataka ushauri vijana ili ukitaka kudumu kwenye mahusiano hasa, vya msingi vya kuangalia ni vitu gani hasa?
Swali zuri sana. Mimi sio mkufunzi wa mapenzi, lakini kwa sababu kutokana na umri wangu nishakuwa kwenye baadhi na mahusiano na watu. Kwa hiyo nina experience. Kila sehemu ambayo unapita kwenye mahusiano unaokota darasa, unaenda kuweka kwenye kitabu, unaokota darasa mpaka siku ya mwisho unakuja umepata kitabu, unakuwa unaelewa nini cha kufanya. Lakini moja ya kitu ambacho mimi nahisigi na nimejifunza kwangu mimi lakini pia kwa wazazi wangu. Moja ya kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wadumu, kwanza ni heshima. Bro, mahusiano mengi sana yanakuwa yanavunjika kwa sababu ya discipline. Wanene wanakwambia usiseme sana ukiwa na hasira au ukawa na furaha iliyopitiliza, usiseme. Sasa kwa bahati mbaya sisi mahusiano yetu, mahusiano mengi sana, mtu anaweza akawa na hasira afu akataka ongea na mpenzi wake huku akiwa na hasira. Anaweza akatoa maneno makali. Ubaya sasa wa maneno ni kwamba maneno yale yanaenda yanabaki kwenye moyo wa mtu.
Okay.
Baadaye hasira zinaisha, yale maneno yanabaki. Kwa hiyo ni heshima tu, yani heshima, alafu na mipaka, kuheshimu, ujue mtu kwa unamheshimu, alafu na kipaumbele.
Yanabaki.
Mheshimu, mtangulize mwanamke wako. Mimi kwenye maisha yangu sinaga watu wengi. Yani mimi ukiangalia psycho yangu mimi ni ndogo.
Seka. Okay.
Yani ndogo vibaya mno. Yani unaweza kukuta tu na washikaji zangu wawili watatu. Mimi muda wote niko na Kivurande, muda wote sijui niko na mwana, yani watu wachache tu. Kwa wale watatu maana yake mwanamke wangu anakuwa wa kwanza.
Unakuwa.
Yaani huyo ndo anakuwa mshikaji wangu wa kwanza. Hiyo ndo principle ya maisha yangu. Nimeiona kutoka kwa babangu na mamangu. Anakuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo rafiki akiwa mtu wa kwanza maana yake mnaweza mkaongea lolote muda wote, yani uko naye, yani muda wote uko naye. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu heshima, kupendana, kujadiliana na kutokusikiza maneno ya watu.
Basi.
Watu wabaya sana.
Unaona Zuchu na Diamond wakiamaliza haya.
Katika watu ndugu yangu siwaamini kama wameachana ni Zuchu na Diamond. Yaani mimi hata iweje, yani hiyo wewe huwezi usiamini ndugu yangu. Yaani Diamond, yani Zuchu au Diamond akikwambia wameachana. Yaani wewe chukua kamera zako, fanya mambo yako mengine. Achana na ndugu yangu. Wale usiweze kuwaingilia ndugu yangu. Usiwaingilie hata kidogo. Yaani uwezi, yani usiwaingilie. Mimi tukio la mwisho lile waliposema sijui nini nini, nikasema da basi sasa hivi tena ndugu yangu basi. He, nalala naamka wako Zanzibar.
Wako pamoja.
Wako pamoja, wako kwenye show, kwenye stage.
Huko na Kivurande bana, hebu afa ametoa nyimbo pia bana, hebu tunataka nani moja bana, tuzungumze na mashabiki zako bana, inakuaje?
Niko na Kivurande.
Wewe poa vipi?
Inakuaje?
Shari.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia vipi?
Bana, unajua bana mashabiki zako bana na mengi bana kusikia kutoka kwako bana. Sasa hivi hebu zungumza nao bana, umekuja na project mpya pia.
Ya, mimi nachoambia tu mashabiki zangu nimewaletea kazi mpya kwa sababu mimi ndo mfalme wa huu muziki kwa mimi nasema Afrika ama duniani kwa sababu hakuna mtu ambaye anaimba muziki zaidi ya mimi.
Kweli.
So nimewapangia na nimewaletea kitu kizuri ambacho kitawakonga nyoyo. Nimesikia hapa ndugu yangu namuoji sijui nini na nini, changia mapenzi yamekuumiza lakini pole. Mimi nachangia tu kwa huyu jamaa. Mimi namwambia bana pia umesahau na chengine ambacho kinasababisha mapenzi kufa, mazoea. Tunazoeana sana kwenye mapenzi.
Ya kweli, sure,
Mazoea.
Yes.
mazoea kweli.
Mazoea yanasababisha mapenzi yanakufa pia.
Mazoea sure.
Tunazoeana.
Hiyo kweli.
Umeelewa haya mazoea?
Yaani msanii wangu tangu nimekujua leo ndo umeongea kitu cha maana.
Yeah, mazoea, yani watu wapunguze mazoea kwenye mapenzi. Tuna mazoea kwa sababu unajua kuna wakati wa serious afu kuna wakati wa matani.
Mapenzi.
Unapokuwa katika faragha na mpenzi wako unatakiwa mtengeneze, kuna mipaka fulani itengenezwe. Huu hapa uwe hivi na hivi na hivi, lakini sasa wengi hatuna mipaka, mazoea yamezidi, heshima kama alivyokuambia pia hakuna tena, nidhamu hakuna tena, so tunachukuliana poa.
Poa.
Umeshanielewa? Sasa tofauti zamani na sasa.
Unajua sasa hivi na chengine pia binadamu wengi sasa hivi tumekuwa na tamaa pia. Ya, mapenzi yanatengenezwa na tamaa. Yaani asilimia wengi hatuna mapenzi ya dhati bali tuna tamaa moyoni.
Kivipi? Yaani kumtamani mtu au unafanya?
Tamaa inakuja vipi unajua? Unajua zamani wazee wetu walikuwa wakipendana, wanapendana kwa hali na mali, kwa shida na raha. Sasa hivi tumeweka kipaumbele sana hela kuliko hisia.
Hela.
Yaani mtu anakupenda sasa hivi wewe unatongoza mwanamke unampenda kutoka moyoni, mfano natoa. Lakini baadaye au mwanaume pia naye, au siwezi kumzungumzia mmoja, lakini baadaye hapo hapo akatokea mtu mwenye hela zake au mwenye gari lake nini, mzee akakutana mguu, tayari nafsi ikambadilika.
Nikambadilika.
Akaona mimi maisha natoboa hapa, nitatoboa sasa hivi kimaisha, mimi nitafika kule nitapewa milioni, nitapewa 200,000, mimi maisha sasa nini? Mimi nitabakia kwa kivuranda au mabango wakati anashinga ananipa 10,000 au hana kabisa. Tayari pale sio moyo tena. Pale ni kinachozungumza ni tamaa ya pesa, sio mapenzi tena, hakuna tena pale. Ukishaona mwana, ndio maana sasa hivi watu wengi wanaume wanawake wanatoka sana kwenye mahusiano yao, asilimia kubwa. Wengi wanashare sana kwa sababu wanaume sio waaminifu, wanawake sio waaminifu. Yaani yule anamtafuta yule, yule anamtafuta yule. Wenye mapenzi ya dhati utaachwa mwenyewe. Kama una hela sasa hivi mwanangu, imekula kwako ujie.
Tumalizane na wapi kidogo kionjo cha ngoma yetu mpya na
Eh bana we, hii ngoma yangu mpya hatari. Msione na nawiri, sione napendeza, hali yangu naijua mwenyewe, nafsi yangu naijua mwenyewe, aitangwa ndai.
Genge. Kivurande.
inapatikana wapi?
Eh bana, digital zote, platform zote, zote.
Zote zinapatikana zote.
Nikikwambia zote zote, ukiingia tu ukisema zote, ukisema hali yangu tu kote.
Kila sehemu.
Yaani unajua nimekuja na wimbo ambao una ujumbe sana kusema kweli. Nimekaa muda mrefu nilikuwa najiumiza, kitu gani kitakuja kushusha hii moyo, kwa sababu moyo ina miaka 9. Kila siku inaonekana ni mpya.
Lakini bado inafanya views mpya kweli.
Nitafanya nini? Kila siku natoa nyimbo unajua, lakini kila nikitoa nyimbo bado zinakuwa chini, zinadaiwa.
Nadaiwa.
Lakini safari hii nikasema hapana, hapana, acha mimi, acha mganga acha mchawi nikamroge mganga bana. Hichi kitu alhamdulillah kimewagusa wengi. Kina ujumbe mzito, unajua kina maneno ambayo hata wewe ukiyasikia mtu anakuambia waja mnanisakama kwa maneno na wajua, mmenijaza lawama, vigenge kunikalia, masikini moyo wangu mie, nacheka na kila mtu mie, wale wenye roho ngumu, oh, nafsi zimejaa kutu, oh. Si unanielewa?
Unaiba sana kaka.
Umenielewa vizuri eh? Sasa nimetengeneza kitu ambacho kitawagusa Watanzania na nje ya Tanzania. Alhamdulillah imepokelewa vizuri.
Safi sana.
Nashukuru sana.
La mwisho meneja.
Bwana ndugu yangu. Hapa ujue tuna show, ujue tushachelewa.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tutake.
La mwisho tuungane nao hapo.
La mwisho hapa ndugu zangu, msiache kumsupport msanii wangu huyu Kivurande, nyimbo tushatoa mpya, ipo kwenye digital platform zote. Msiache kusupport.
Na usisahau waambie kwamba video ipo karibu eh?
Video iko karibu, yani inatoka nadhani wiki ijayo.
Ijayo.
Kuna vitu tulikuwa tunamalizia malizia bonge moja la video. Yani bonge moja la video.
Na usisahau kuwaambia kwamba nyimbo zimeambatana
Tuna nyimbo ina mwisho wa mwaka.
tukimaliza huu mwaka.
Tukishamaliza mwaka
Na
Kama ka EP fulani hivi kanakaribia.
tuna kuna piga.
lakini hii ya safari inakuja nimefanya peke yangu sana.
Double release ya
Sasa hivi nashirikisha wasanii wakubwa. Ya nitawaambia ni nani, yani sitawaambia hilo.
Kwa hiyo msanii wako hivyo yani fresh wasanii wako.
Basi limeisha ndugu yangu.
Mbona kama anapiga dongo msanii wake hivi, oya huyu.
Tulia. Umesikia hawa jamani, msiache kumsupport msanii wangu, msiache kusupport mabango, tunatengeneza mabango ya design yote.
Ila msimwache kumsupport muachwa.
Nani utakuwa uende kufanya. Umesikia ndugu zangu? Kwa hiyo fresh kila kitu wanangu, tunawapenda sana, au sio?
Asante bana.
Salute wanangu. Fresh.
Fresh fresh.